Bana, mambo vipi?
Bwana poa, mkali wangu niambie.
Umewaona wananchi ni wanyama?
Mnyama nimemuona lakini anarukaruka tu. Yaani hakuna mpira mbovu niliwahi kuona duniani kama mpira wa leo. Yaani ni mpira mbovu mbovu mbovu. Hata lile goli lenyewe sio la kiuchawi uchawi, sio kitu gani?
Uongo wa jana. La jana. La jana la nini?
Umeona? Yaani mimi sielewi.
La jana nini?
Mpira mbovu mbovu mbovu.
Wa jana mzuri.
Watu walituambia sisi jana tumecheza mpira mbovu kule. Lakini hawa jamaa ndio wamecheza mpira mbovu zaidi yani. Mimi ule mpira yani sielewi. Utafikia anacheza na Mtibwa. Zote yani pipa na mfuniko, huyu kapiga huku, katoa, sikafanya. Kwa kweli mpira mbovu yani sikuenjoy kabisa. Yani sikuenjoy, mimi nimewachangia tu hawa makolo lakini sikuenjoy mpira.
Kikubwa ni alama tatu ambacho anachokizungumza. Leo hii wamezipata wana alama 6. Wekundu wa Msimbazi Simba unawaona katika safari ile ya kuelekea robo finali michuano.
Robo finali hamna hapa, timu mbovu hii. Robo finali
Ina ubovu gani?
Lakini nyinyi mna alama
hakuna.
Kana alama moja.
moja, wao wana sita.
Sisi tuna kombe la wanaume.
Wewe wanaume gani?
Sisi tuko katika kombe la wanaume. Sisi tuko katika kombe la wanaume. Sisi tuko klabu bingwa ndugu yangu. Hii best loser. Hii best loser. Umeona? Hii best loser.
Wacheni ongee.
Hii ni best loser. Hii best loser. Kwa hiyo huwezi kufananisha na klabu bingwa. Umeona? Huwezi kufananisha na klabu bingwa. Kule kuna wanaume, kule ndio mabingwa.
Mwanaume Umevionaje viwango vya wachezaji wa Simba?
Umeona? Unasema viwango vyao vibovu, hakuna hata mchezaji ambaye alipofahamu leo.
Viwango vyao.
Leo mchezo mbovu, yani Simba wamecheza mchezo mbovu. Yani hao waliocheza nao ni kama Zalani waliocheza nao Yanga. Kama Zalani unavyokumba tukoipiga 7 ndio na hawa ni sawa sawa kabisa. Hamna timu humu.
Sawa, sawa.
Mnakutana na TP Mazembe, mmejipanga?
TP Mazembe anakufa hapa. Kama tumeweza kupata pointi moja ugenini, TP Mazembe hapa anakufa hapa. Umeona? Hapa anakula zake mbili, tunakwenda kwa Mwarabu kule, El Hilali kule tunamchapa kule, anakuja hapa tunamsubiria Musiaja, tunamgonga.
Ulipooza. Yaani wewe umeoza.
Miongoni mwa kauli ambazo anazitumia sana Ahmed Ally, anawaambia nyinyi ni wazee wa kugawa utamu.
Simba nguvu moja.
Na ubao bwela.
Jana mmegawa nusu utamu.
Sisi ni Yanga, Simba nguvu moja.
Mimi nasema hivi ni kwamba Ahmed Ally yule ni sio mtu wa mpira.
Ila
Ahmed Ally yule mwimba taarabu. Mimi yule yani Ahmed Ally sio mtu wa kumsikiliza. Yule mwimba taarabu tu, tantalila nyingi, mpira yenyewe kwanza hajui. Sasa ule mpira huu, wao wanacheza leo Simba mpira huu.
Lakini matokeo ameondoka nayo.
Matokeo sio kitu. Kule unapokwenda ndo pagumu, umeona? Sasa mpira kama ule unafikiri utafunga nani unapokwenda ndugu yangu?
Wao wanadhihirisha kwa Mkapa hatoki mtu. Tofauti na nyinyi ambao slogan hii mnashindwa kuitumia vikali vilivyo.
Hayo shehe ni maneno tu. Mimi nakwambia ni maneno, mpira si bado unaendelea.
Maneno gani?
Ligi si bado inaendelea hii. Hii si ndo mzunguko wa tatu. Timu mbovu hii Simba. Yaani ni mbovu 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 mbovu. Sijawahi kuona. Mimi nakwambiaje? Leo mimi sija enjoy mpira. Yaani leo nafikiria mpaka hela yangu. Bora ningeiacha kesho ninywe chai na chapati.
Simba tunayojua sisi.
Simba huwa una enjoy mpira.
Magoli yenyewe umeona?
Kuja kuwatazama Simba huwa una enjoy.
Pafuata laza, pafuata laza.
Magoli yenyewe umeona? Goli lenyewe mara ndum. Mara ndum. Yaani magoli ya ajabu ajabu tu.
Magoli ya gua.
Magoli ya ajabu ajabu tu.
Inaonekana ulikuwa una enjoy sana ukiwa unaitazama Simba, lakini leo umekuja kuiangalia Simba haijakupa kile ambacho ulichokuwa una enjoy kuja kukitazama Simba. Lakini wewe timu yako mpaka sasa hivi ina pointi moja. Moja yenyewe umeipata ukiwa ugenini. Unarudi hapa sasa, timu yako huoni kwamba haiwezi kukupa kile ambacho unakihitaji, ndio maana umekuja kuiangalia Simba.
Hii ligi bado na uhakika mimi naingia robo finali.
Tuna pointi 9 mbele Yanga.
Tafuteni jiwe, mimi naika 50,000, mimi naingia robo finali. Tafuteni jiwe, mimi naika 50,000.
Ushazoea za kukufuru hao.
Tafuteni jiwe, mimi naika 50,000, mimi naingia robo finali hapa. Hawa hapa hakuna kunizuia. Kwani nani? Alas Berkane hapa nimpiga ngapi hapa?
Nani?
Mpaka nikaingia.
Timu wenyewe usijui.
Bila sidadi.
Bisha bwana.
Nimempiga hapa goli ngapi?
Anajaibisha.
Kule nimekula 3, hapa kampiga mtu 4. Umeona? Kwa hiyo uwezo wa kuingia mimi ninao. Yaani mimi sina wasiwasi kwamba timu, unajua timu yangu kama gari la mkaa linapanda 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 likishawaka hilo moja kwa moja. Mimi robo finali naingia. Wewe huwezi kunifananisha mimi na hawa.
Lakini watani zenu wanazidi kuwakilisha vizuri nchi.
Ushakuwa ngazi bana hawa.
Sole?
Ushakuwa ngazi.
Yanga hawajafeli kaka. Tatizo lilikuwa kuhusu masuala ya kocha. Unajua timu unapobadilisha kocha lazima kidogo mfumo utakuwa unayumba. Kilichokuwa kimekosekana pale ni kwamba kocha aliingiza mfumo wake na wakati wale wachezaji wapo kwenye mashindano, hawapo kwenye pre-season, umeona? Sasa pale lazima mfumo unaingia nini taratibu, lakini wachezaji wanazidi kukamata mfumo, timu itakaa vizuri tu. Mimi na imani kwamba robo finali tunaingia.
Ubaya ubwela.
Simba mbovu. Yaani katika mpira hata magoli yenyewe si unaona mara ndum.
Ndio Yanga.
Mpaka mashabiki wanapanga timu. Watu wakipata mpira wanapiga kelele, piga mbele. Piga mbele.
Lakini wewe mbovu, wewe hapo.
Nani?
Yanga mbovu.
Mimi niko kwa wanaume.
Yaani mbovu mwanaume hapo.
Mimi nipo kwa wanaume.
Unaelewa?
Unafahamu mchezo klabu bingwa.
Yeye kana mdekijoo tu kule.
Lakini wewe unashika nafasi ya mwisho katika mashindano ya klabu bingwa.
Unaelewa? Kuna mcheza mpira na kuna mdekijoo.
Sole.
Chana yeye ni ngazi kule.
Timu nzima unashika mkia.
Hatujamaliza.
Anashika mkia. Namaliza nini?
Wewe mwenye timu nzima unashika mkia.
Aishi ile mpaka aishe.
Haishi mpaka ishe.
Ile aishi mpaka aishe.
Kama hii hapa.
Mpaka ishe.
Yaani aishi mpaka ishe. Kwa hiyo mimi yani ile aishi mpaka ishe.
Mpaka ya leo. Kama ya leo, haishi kama ya leo.
Ishe.
Tatizo lenu mashabiki
Wewe jana ameshinda dakika ngapi?
Sole.
Unamzungumziaje Msweden Kibu Dennis?
Eh?
Unamzungumziaje Msweden Kibu Dennis? Mkandaji. Ashakuwa kanda yeye.
Yaani yule, yani kama maiti leo ndo kafufuka. Ana mwaka mmoja na miezi miwili leo ndo kafunga goli.
Kama Dube alivyofunga.
Umeona?
Kama Dube alivyofunga.
Ni sawa, Dube hajafikisha mwaka.
Hajafikisha?
Hajafikisha mwaka. Huyu kafikisha mwaka mmoja na miezi miwili. Na miezi miwili leo ndo kapata. Yaani kama mtoto alitembea, mtoto kazaliwa, katembea mpaka kwa darasa la kwanza ndio anapata goli.
Kaka, mpira uheshimu mpira, mpira sio kama mapenzi. Sasa mpira sio kama mapenzi, uheshimu mpira.
Ule na mchezaji ule.
Umeelewa? Huo uongo.
Baraka rasta tu.
Mtani unakaribisha kwenye burudani.
Shukrani sana. Okay, sawa, haina shida mwanangu.
Kaja kuangalia burudani.